Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, ukiwa bado tuendelea katika kueleza ahkamu siyami, kitabu cha ahkamu siyami, kitabu ambacho chenye kutufundisha masala ambayo ya kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani, kitabu ambacho chenye kutufafanulia zile wajibati kwa njia ambayo iliyo mzuri na arkani za saumu kwa njia ambayo iliyo mzuri na mubtilatu saumi kwa njia ambayo iliyo mzuri. Kitabu kilichoandikwa na Ahmad ibn Abdul Aziz al-Haddad, kitabu kilichoandikwa na ad-Doktor, kitabu ambacho chaitwa Fiqhu Siyam, kilichoandikwa na mwanachuoni ad-Doktor Ahmad ibn Abdul Aziz al-Haddad. Jana au kipindi kilichopita tulieleza masala ya sababu ya kuwekwa saumu katika Uislamu, na tukaeleza faida ambazo kwamba zinazopatikaniwa ndani yake kikhususia. Leo tutajaribu kueleza faida ambazo zapatikaniwa katika saumu kimutlaq, ili tupate kuelewa lile tunalolifanya faida yake ni nini. Pana hadithi tatu ambazo tutazieleza kwa ufupi ili mimi na wewe tukitoka hapa katika darasa hii yetu ya leo tuwe tumefahamu faida za khususia na faida ambazo kwamba ni mutlaq katika masala ambayo yanayofungamana na saumu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo iliyomo ndani ya Sahih al-Bukhari, hadithi ambayo imo ndani ya Sahih al-Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ambayo iliyoko ndani Bukhari na Muslim kwa hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume asema kullu amali ibn Adam yudha'afu alhasana ashratu amthaliha ila 700 dhi'fin. Qala Allahu azza wa jalla illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli lis-sa'imi farhatani farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih wala khalufu fihi atyabu 'inda Allahi min rihil miski. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni atuonyesha fadhila za saumu kwa njia ya mutlaq, kwamba hii ni saumu imefanywa idhafa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Idhafa hii ni ikawa ni dalili tosha ya kwamba tendo la saumu ni bora.
Kwa sababu pana ibada nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhia kwa waja wake, lakini utapata ibada zinginezo hazikufanyiwa idhafa isipokuwa saumu. Wadhalika litadlili ala sharafi hadhihi alibadati wa sharafi fa'iluha au fa'iliha, kwamba idhafa hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyoitegemeza kwake yeye kwamba saumu ni yangu na mimi ndiyo nitakayoilipia, ni dalili tosha kuonyesha kwamba ibada hii ya saumu ni ibada ambayo ina cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule mwenye kuitenda ibada kama hii au kuitekeleza ibada hii ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hadithi hii ambayo tumezoisoma hapa, utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujra wa saumu ukawa unafikishwa katika 700 awil adhafi alkathira, au nyongeza ambayo kwamba ni nyingi, kwa sababu malipo yake yatawalla Allahu jazaa as-sawmi bima la yadkhulu tahta hisabin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametawala, yani amechukua jukumu la kumlipa yule ambaye mwenye kufunga, wa ana ajzi bihi, kwamba malipo yake ni mengi pasina hisabu, ni mengi pasina hisabu. Tofauti na ibada nyinginezo ukaonyeshwa ya kwamba ibada fulani malipo yake ni kadhaa, ibada fulani malipo yake ni kadhaa, lakini saumu ikafika 700 dhifin awil adhafi alkathira, au nyongeza ambazo kwamba ni nyingi ambazo anayejua ni Allah Jalla Jalalu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithi ambayo kwamba iliyotajwa na Abu Huraira, kwa kuwa wewe mwenye kufunga yadau shahawatahu wa ta'amahu min ajli, umeacha matamanio yako kulala na mke wako, matamanio yako kula vitamu vyako, matamanio yako kula vyakula vyako ambavyo vitamu vizuri, kwa sababu ya Allah Jalla Jalalu. Kwa kuwa wewe umeacha yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wa ana ajzi bi, kwa kuwa wewe umeacha kwa ajili yake na yeye ndiye atakakulipa yale ambayo kwamba aliyokuandalia katika malipo yake. Kwanza. Pili. Tatu ni kwamba furaha ya mwenye kufunga katika hadithi ambayo kwamba tulioisoma, lisaimi farhatani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria yule mwenye kufunga kwa furaha inda liqa'i rabbih hina yajidu ajrahu adhiman kama yafrahu inda iftarihi inda tanawuli mushtaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mwenye kufunga furaha sampuli mbili. Furaha ya kwanza ni kwamba wakati utakapokwenda kukutana na Mola wako, utakapokwenda kuona yale malipo Mwenyezi Mungu aliyokuwekea, malipo ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuandalia, amekubashiria furaha kama hini, ewe mwenye kufunga. Allah Jalla Jalalu amekubashiria. Furaha ya pili ni kwamba wewe wakati wa kufutari, kivipi? Ni kwamba unakula vile ambavyo kwamba zamani ulikuwa ukivipenda na ukaviacha kwa sababu ya saumu. Umefika wakati wewe kuvila, ya kwamba sasa wafurahi vile ambavyo kwamba nilivyokuwa nikivipenda mimi, wakati hunu ndio ambao kwamba ninaokula. Kisha lingine ambalo katika hadithi hii tunaipata ni kwamba ile harufu ambayo inaotoka katika kanywa la aliyefunga, harufu ambayo kwamba kwa wengine huiona ni harufu chafu, harufu yenye kuchukiza, harufu ambayo kwamba yenye kuwafanya wale waliokaa karibu na wewe kukukimbia kwa harufu ambayo unaoitoa kwenye kinywa chako. Lakini harufu kama ile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atyab, mzuri kuliko harufu ya miski, ni mzuri kuliko harufu ya miski, kwa sababu harufu ile inatoka kwa athari ya ibada ambayo wewe Ulioifanya kutaka radhi za Allah jalla jalalu, ikawa imepata daraja kwa kuwa inatoka kwa njia ya kwamba wewe umeacha kula, kwa sababu unapoacha kula kwa muda kanywa toa harufu. Haitoi harufu peke yake kwa kuacha kupiga mswaki, la, bali hata ukiacha kula tumbo likiwa na njaa kanywa toa harufu. Sasa lakini kuacha kula kule ulitiania kwa nia ya kufunga kwa ajili ya Allah jalla jalalu, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikawa harufu ile inaotoka inatoka kwa njia ya ibada ambayo wewe umeifanya kujikaribisha kwa Allah jalla jalalu, ikawa harufu ile itapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa inatoka kwa sababu ya ibada. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo yatufahamisha fadhila za kufunga kwa anayefunga. Vipengele tulivyovipata ni kwamba saumu kwanza imetegemezewa kwa Allah, ikapata sharafu hiyo ya kutegemezwa kwa Allah, ibada ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipia fadhila za saumu kwa kuwa wewe umeacha kula yako, umeacha matamanio yako kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Fadhila ya tatu ni kwamba una furaha uliobashiriwa na Allah jalla jalalu, na furaha yenyewe ni wakati utakapokutana na Allah jalla jalalu, kwa kuwa amekuandalia faida ambayo ulioifanya ya saumu yako au faida utakayopewa kwa kufunga kwako, kisha akakupa bishara ya kwamba utakuwa na furaha wakati una furaha wakati unapokula. La mwisho tulilolipata ni kwamba harufu ya mwenye kufunga inayotoka kwenye kinywa chake ni bora zaidi kuliko harufu ya miski mbele ya Allah jalla jalalu. Hadithi ya pili ambayo pia iko katika Sahih al-Bukhari katika babu saumi, babu rayyan lisaimina, hadithi iliyopokewa na Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amwele radhi, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum yuqalu ayna as-saimun fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Hadithi ya pili hii ni yenye kutuonyesha fadhila za saumu kwa njia ya mutlaq. Ni wakati Bwana Mtume Muhammad anaposema kwa hadithi iliyopokewa na Sahl ibn Sa'd kuonyesha fadhila za wenye kufunga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewapambanua wenye kufunga katika daru karamatihi, mbele yake nyumba ya utukufu wake siku ya Kiyama, kwa kuwa amewaandalia mlango hususan ambao unaoingiwa na wenye kufunga katika pepo, mlango kwenye pepo ambao umeandaliwa hususan kwa wale ambao kwamba wenye kufunga, la yusharikuhum fihi ahadun, hawashirikiani na watu wowote isipokuwa Rayyan ni mlango ambao umezowekwa katika pepo, wanaoingia ni wale ambao wenye kufunga peke yao. Ni mumayiza, tamyiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyowapa wale wenye kufunga siku ya Kiyama, ya kwamba wameandaliwa mlango wao. Hadithi hii ni kutolea ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza wale ambao ni wenye kufunga, na kwa kuwatukuza huku ni kuwawekea mlango wao peke yao siku ya Kiyama. Tukija katika hadithi ya tatu ambayo imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri pia iko katika Sahih al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Hadithi hii ni ishara kwa yule ambaye mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwepusha na moto, kwamba yoyote anayefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu siku moja tu Ukafunga kwa sababu ya nani? Ya Allah jalla jalalu, Mwenyezi Mungu kuepusha na moto 70 kharifan. Utakuwa wewe ni mwenye kuingia peponi. Na kuepushwa huku kama Ibn Hajar al-Asqalani anavyoeleza katika Fath al-Bukhari kupitia kwa Qurtubi na wengineo asiokuwa hivyo, asiokuwa Qurtubi, asema Qurtubi, sabilullahi ta'atullah, njia ya Mwenyezi Mungu ni kumtii Allah jalla jalalu. Kule mwenye kufunga siku moja kwa kumtii Mwenyezi Mungu fi sabilillah, ile sabilillah makusudio yake kwa sababu ya kumtii Allah jalla jalalu. Mapendeleo yake, man sama qasidan biwajhi llahi ta'ala, yule atakayefunga kwa kusudia wajhi llah, kumtii Mwenyezi Mungu, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu kwa siku moja tu unayofunga wewe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu au kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waepushwa na moto muda wa miaka 70, tena kwa kutembea na mguu. Bimaana ya kwamba hata lile tetefu, harufu la moto au vuke la moto wewe hutolipata kwa sababu ya umefunga siku moja tu kwa sababu ya kumtii Allah jalla jalalu. Hizi hadithi tatu, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, zatosha ya kwamba saumu ina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosha ya kwamba ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelidhibiti mwenyewe kwamba ni lake, asaumu li wa ana ajzi bihi. Tosha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuepusha wewe na moto muda wa matembezi wa miaka 70, ukawa wewe unaapushwa na moto ule, ni maana ya kwamba wewe waingizwa peponi. Tosha ya kwamba umewekewa mlango ambao unaitwa Rayyan. Rayyan. Lakini maa alasafi shadid, leo Waislamu huingiliwa na Ramadhani wengine wao mpaka ikamalizika, hawathubutu hata siku moja kuweza kufunga kwa ajili ya Allah, ya kwamba amewafaradhiwa saumu kama hili, na kwa ajili ya wao kwamba wameandaliwa mambo ambayo kwamba fima la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar, mambo ambayo kwamba watakwenda kufurahia wale waliofunga, na wewe ulioacha kufunga utakwenda kujutia mbele ya Allah jalla jalalu, kwa nini mimi niliacha kufunga? Kwa hivyo ni ukumbusho ambao twapenda kupeana mimi na wewe mtazamaji, ya kwamba tendo la saumu ni tendo ambalo limependwa na Allah jalla jalalu. Tendo la saumu ni tendo ambalo limependwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tendo la saumu ni tendo ambalo limependwa na salafu na salih kwa jumla wote, kuanzia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad na mpaka leo. Lakini haya hatuyajui na wala hatutaki kujua. Ndio utapata watu wakifunga Ramadhani mpaka Ramadhani, bali wengine wakiingiliwa na Ramadhani huwa bado hawaelewi kwamba saumu ile ina faida kwa wao na ina matukufu kwa wao, itawapelekea sehemu wawawe katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachukulia mchezo na mambo kama haya. Kwa hivyo ni wasia napenda kujipa mimi na kuwapeni nyinyi ya kwamba Ramadhani inakuja, tuweze kufunga, tupate fadhila ambazo tumezozieleza, ima kwa khususia au kwa itlaqiyan. Tupate fadhila za khususi zilizoelezwa kama tulivyoeleza kwamba tazkiyatun nafsi, kwamba kukumbuka neema ya Mwenyezi Mungu ili upate kushukuru, kwamba wapata takwa na mengineo ambayo tumezoyataja katika vipindi vilivyotangulia, na leo twataja kwa umuman ya kwamba saumu ya Ramadhani fadhila zake ndizo ambazo kwamba tumezieleza katika hadithi hizi tatu, na tubaki nazo katika mawazo yetu ili tuweze kufaulu duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'adallahu awqatakum wa ila liqa.